Washukiwa zaidi ya 300 wamekamatwa hapa Nairobi baada ya msako wa polisi kuhusu visa vya uhalifu. Kwa mujibu wa polisi, baadhi ya waliokamatwa walipatikana na bidhaa kadhaa ambazo zilikuwa zimeripotiwa kupotea katika matukio ya uhalifu.
Siku chache baada ya wakazi wa Nairobi kulalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu katikati ya jiji la Nairobi, maafisa wa polisi pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamechukua hatua.
We took measures to verify these reports. A few reports have turned out to be genuine, although through the social media, this has been exaggerated.
Msako ulioendeshwa katikati ya jiji na viungani mwake umewanasa washukiwa 300. Washukiwa walipatikana na vifaa butu vya uhalifu vikiwemo simu na wengine wakiwa na simu zilizokuwa zimeripotiwa kupotea.
Almost 300, of which we have processed. A few cases we have taken to court where suspects were found with knives, concealed weapons, and their process is ongoing through the criminal justice system. We also have a few cases.
Changamoto iliyoko kwa polisi ni kuwa baadhi ya waathiriwa hawataki kufanya kesi na washukiwa. Polisi wanawarai waathiriwa wote kufika katika kituo chochote cha polisi jijini Nairobi na kupiga ripoti.
Lakini wale ambao wanajiingiza sasa kwa sababu zote zile kuonesha ya kwamba kuna uhalifu ambao umepita mizizi watashindwa. Just like we did during the Mulika Mwizi campaign, must be vigilant. There's a toll-free number, 988. You send a message and start with Nairobi and just say, niko hapa Tom Mboya, nimeona mtu aking'oa. Niko hapa Kenyatta Avenue, nimeona hii. So that we can also assist our security agencies. Huyo mtu ambaye anaenda kupokonywa anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni wewe.
Kadhalika, imefichuliwa kuwa wapo watu ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa nyaya za umeme na wengine wamekuwa wakiiba umeme. Hao pia wamemulikwa.
As you've said, the investigations are going on who has been infiltrating the power infrastructure. We have suspects. There are areas we've seen. We thought these illegal connections for a long time are just in the informal settlements. But now in the CBD, in an area like Moi Avenue, somebody has his own control box supplying other people power, and people are paying. That is criminal.
Franklin Wala, Runinga ya Citizen.